Nikuhakikishie tu una kila sababu ya kupata taarifa mbalimbali zinazohusu michezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia muda ukitupa tutavuka mipaka ya nje ya Tanzania kujua yale yaliyojiri kwenye viwanja vya michezo. Ndio maana hapa tunapaita Viwanjani, na mimi ndio nitakayekupeleka huko. Jacob Mbuya, bingwa wa dunia wa WBO Asia Pacific Mtanzania Abdallah Paziwapazi maarufu kama Dulla Mbabe amepokelewa leo na wakazi wa Dar es Salaam baada ya kurejea nchini akitokea China alipoenda kutwaa ubingwa huo. Wakati huo Bruno Tarimo amewasili na ubingwa wake wa IBF aliopata nchini Serbia. Na timu ya Yanga inatarajia kuanza kambi itakayofanyika jijini Mwanza, ambapo timu hiyo itaondoka rasmi hapa Dar es Salaam Jumatano na ikiongozwa na benchi la ufundi. Taarifa rasmi anakuja nayo hapa Priska Kishamba.
Huyu ndiye Dulla Mbabe, mfalme wa Mwananyamala, na kwa sasa hapa Tanzania unaweza kumuita pia mfalme wa ngumi katika uzito wa kati baada ya kumnyang'anya ufalme Francis Cheka. Lakini Jumaa iliyopita Abdallah Paziwapazi Dulla Mbabe ameweka historia ya Tanzania kwa kutoa ubingwa wa dunia wa WBO Asia Pacific baada ya kumpiga bondia raia wa China Zulipika Maimaitiali leo aliporejea kutoka China.
Katika kupanda ulingoni kiukweli jamaa ana nguvu sana. Yaani endapo ningekuwepo mnyonge, raundi ya kwanza nakumbuka raundi ya kwanza, raundi ya pili alinipiga chuma kikali, yani nilikwenda sasa nikupona kaa chini. Lakini namshukuru Max, namshukuru Maono Ali, wakanambia Dulla nyanyuka tembea. Nilikwenda nikanyanyuka nikatembea, akasema Dulla, huyo mbona ukimpiga ngumi analewa, naye kupiga ngumi unalewa, kwa hiyo nguvu zipo sawa. Jitahidi. Na kweli nilipochomeka mimi laiti ikamnasa akakaa.
Sisi kama commission tumeandaa tu tutamfanyia kisherehe ndogo ya kuweza kumpongeza kwa kutuletea mkanda huu, isipokuwa sisi tulikuwa na nukuu, waziri wetu mkuu alisema kwamba tutengeneze mabilionea kwa kupitia michezo, na leo Dulla Mbabe ameweza kutuonyesha kuja na mkanda huu. Kwa hiyo sisi tunachoomba, tunalia kilio chetu sio kama serikali tusaidie, kilio chetu tunahitaji serikali itusaidie masponsa, kuwa push masponsa ili iweze kuwasaidia vijana wetu.
Wanasema nyuma ya mwanaume mwenye mafanikio mara nyingi hapakosekani malkia wa nguvu. Huyu ni mke wa Dulla Mbabe, amefurahishwa na ubingwa huo, ndiyo maana amekuja uwanjani na watoto wake kumpokea shujaa wa Tanzania.
Nafurahi sana. Nafurahi sana na nashukuru Mungu pia.